Mtu ambaye ameubeba utukufu wa Bwana, chochote kibaya unachomfanyia, badala ya kumshusha, kitamsaidia kuinuka kutoka utukufu kwenda utukufu. Utukufu ninaozungumzia siku ya leo sio utukufu ambao unaweza kusafishika. Kama mganga anaweza kusafisha nyota yako, basi mganga yule yule ana uwezo wa kuiharibu nyota yako. Ninapozungumzia nyota ya maisha yako, ni zaidi ya nyota inayoweza kusafishika na mganga yote au mchawi yoyote. Ni nyota ambayo haiwezi kuzuiliwa na mwanadamu yoyote. Huu ndio utukufu ninaozungumzia leo. Ninakuja kwa sehemu ya pili ya marejesho ya utukufu wako. Nianze kusema kipindi kilichopita Mungu alikitumia kuyagusa maisha ya watu wengi, lakini tunapomaliza mwaka Mungu anataka kuachilia hili neno. Na wewe unayenitazama, utukufu wa maisha yako umechukuliwa, utukufu wa maisha yako umedidimizwa. Nina prophesy kwako leo ya kwamba huyu Mungu ninayemtumikia, huyu Mungu wa mbinguni, huyu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo anakutembelea leo na kurejesha utukufu wako uliopotea katika jina la Yesu. Nao niweze kusema kila mmoja wetu ameumbwa kudhihirisha utukufu wake kama nyota wa mbinguni. Umeumbwa kudhihirisha utukufu wako kama nyota wa mbinguni. Na nisikilize ndugu mtazamaji, kila kitu chema katika uzima huu, katika maisha haya duniani, kinavutwa kwako kwa utukufu uliobeba. Yaani kama vile mwanga unavyovutia, ndivyo utukufu wako unavyovuta mambo mazuri kuja katika maisha yako. Unapoishi na ni mambo mabaya na kutokea kila mara, ni kwamba ni ishara ya kwamba utukufu wako umedidimizwa au umefichwa. Kama nilivyosema, utukufu wako unaweza kuzuiliwa au kufunikwa na vitu viwili ambavyo nilizungumzia Jumamosi iliyopita, au vitatu. Kitu cha kwanza, unaweza kufunikwa au kuzuiwa na dhambi. Namba mbili, utukufu wako unaweza kuzuiwa kwa nguvu za uchawi. Namba tatu, utukufu wako unaweza kuzuiwa katika maisha na kukosea wazazi wako heshima, wazazi wa kimwili au wazazi wa kiroho. Kama alivyosoma hapa Mithali 20:20, ndiko anasema amlanie baba yake au mamaye, anayemkosea heshima babaye au mamaye, maandiko anasema taa yake itazimika katika giza kuu. Anaposema taa yake, nyota yako, utukufu wako utazimwa. Na ndio sababu unaona watu wengi wanang'ang'ana katika maisha yao kwa sababu walikosea wazazi wao heshima. Ndio sababu kuna mtu anatazama, labda ulilaaniwa na baba yako. Ninasimama leo kwa rehema za Bwana na kwa nafasi niliyopewa na Yehova ya kwamba hiyo laana iliyokutesa na kuzima utukufu wako ivunjwe na kuharibiwa leo katika jina la Yesu. Nao tuangalie ni namna gani utukufu wako unaweza kurejeshwa. Na kuna aina mbili ya utukufu katika maisha ya mtu. Na kuna ule utukufu wa asili ambao kila mtu amezaliwa na ule utukufu, na utukufu ambao watu wengi wanatembea nao, na utukufu ambao mara nyingi unasikia nyota ya mtu. Tunaongelea kuhusu utukufu wa kuzaliwa nao. Kila mmoja anayezaliwa duniani amezaliwa na utukufu, unaitwa utukufu asilia, the natural glory, ambao mchezaji, mwimbaji, mwanasanaa au mtu yeyote anaweza kuzaliwa na ule utukufu. Na unaweza kuishi na ukafanya mambo makubwa duniani kupitia utukufu wa kawaida. Lakini utukufu huu ni hatari, kwa sababu kama utaishi na utukufu huu, ndio sababu nasikia mtu nyota yake imezimwa au utukufu wake umechukuliwa. Ukisoma katika kitabu cha Hosea sura ya 9 mstari wa 11, andiko anasema katika tafsiri ya neno katika Hosea 9:11, ukisoma tafsiri ya neno Biblia anasema Utukufu wa Efraim utaruka kama ndege. Hakuna kuzaa, hakuna kuchukua mimba, hakuna kutunga mimba. Na Kiingereza kinasema utukufu wa Efraim utarukia mbali kama ndege katika kuzaliwa kwake. Kuna watu ambao utukufu wao ulichukuliwa baada ya kuzaliwa kwa nguvu za giza, au wengine walilaaniwa katika uzima wao, and then utukufu wao kazimwa. Jambo linaweza kutokea na likazuia utukufu wako kuangaza. Anasema hakuna kuzaa. Kuna watu katika maisha haya, utukufu ni kitu ambacho kimetengenezwa ndani ya maisha yako kukuwezesha wewe kuzaa, kuzalisha katika maisha. Na mtu anayefanikiwa ni mtu anayezalisha. Kama ni biashara anazalisha, kama ni chochote anachofanya anazalisha. Wewe unayenitazama, wewe unayeteseka na umezuiwa utukufu wako, leo Mungu afanye kitu katika maisha yako unaponitazama, ili utukufu wako udhihirike katika jina la Yesu. Utukufu huu asilia una mipaka na unaweza kuzuiliwa. Unamwona mtu ambaye ana struggle katika maisha, yaani utukufu wake umezuiwa, umezuiwa na nguvu za uchawi, umezuiwa na laana za ukoo, umezuiwa na uovu wowote kuzuia utukufu wako. Mtu huyu ambaye utukufu wake umezuiwa, huyu mtu atakuwa kwa kila kitu anachokifanya anakuwa mkia, anakuwa wa nyuma. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati tunaambiwa ya kwamba utakuwa mkia wala hautakuwa kichwa. Kwa nini? Kwa sababu ya laana. Yaani kila mara kwa kila kitu unachofanya wewe ni wa nyuma. Darasani wewe ni wa nyuma, katika maisha wewe ni wa nyuma. Hiyo laana ikome leo katika jina la Yesu. Mtu huyo ambaye utukufu wake umerukia mbali au umedidimizwa ni mtu ambaye kila tendo njema analolifanya linatafsiriwa vibaya. Kila chema unachokifanya kinatafsiriwa vibaya, na hivyo watu wanakuonea. Hata ukitenda mema watu wanakuonea. Na mtu huyo ambaye utukufu wake asilia umedidimizwa ni mtu ambaye wanachokiona watu katika maisha yake sio kila alicho. Watu wanakuona tofauti na ulivyo. Yaani adui anakuvisha vazi chafu, hivyo adui anakuweka vibaya, anakuonyesha vibaya kwa watu kinyume na asili ya ulivyo. Na ndio sababu unasikia mtu ameenda kwa mganga kusafishiwa nyota au kutengenezewa nyota. Nisikilize, ya nyota inayoweza kusafishika na mganga yote au mchawi yoyote ni nyota ambayo haiwezi kuzuiliwa na mwanadamu yoyote. Huu ndio utukufu ninaozungumzia leo, na huu ni utukufu ambao ninaozungumzia, au nyota ninayozungumzia. Nyota hii au utukufu huu au nyota huu ni unyota ambao haijalishi maadui wa ukoo wako, wewe una uwezo wa kufanikiwa. Haijalishi umezungukwa na maadui wengi namna gani, wewe unaweza kustawi. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko pori gani, wewe unastawi. Huu ndio utukufu ambao ninauzungumzia siku ya leo. Hii sio nyota ambayo unaweza kusafishika na mtu yoyote. Ninazungumzia utukufu ambao sio wa kawaida, utukufu wa Bwana. Nao hii ndio ilikuwa siri ya Yusufu. Naomba kidogo nizungumzie Yusufu kabla sijamaliza kipindi hiki. Katika Mwanzo 39 mstari wa 2, maandiko yanazungumzia Yusufu. Maandiko yanasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Mstari wa 3 anasema bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana afanikisha mambo yote mikononi mwake. Turuke mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema ikawatokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vitu vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Huu ndio utukufu ambao ninauzungumzia, ndugu mtazamaji.
Yaani haijalishi wivu ambao ndugu zake walikuwa nao kinyume chake, haukuweza kumzuia Yusufu kufanikiwa. Kwa nini? Maandiko yanasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Na utukufu ninaozungumzia sio utukufu asilia, ni utukufu wa Bwana katika maisha yako. Huu ndio ninaozungumzia. Hii sio nyota ambayo mtu anaweza kusafishia. Huu ni utukufu wa Bwana ambao ukiwa nao, haijalishi maadui wanaokuzunguka, ndugu yangu, utafanikiwa. Haijalishi uko pori gani. Maandiko yanamzungumzia Isaka, alipanda katika nchi ya ukame na akavuna mwaka ule ule 100% ya kila alichopanda. Alistawi katika ugeni. Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu wa Bwana ulikuja juu ya maisha yake. Ndugu mtazamaji, unyota wa Yusufu haukutokana na asilia yake. Watu wamefanikiwa na unyota wa kuzaliwa nao, lakini unyota huo hauwezi kupeleka mbali. Adui anaweza kuharibu. Ni utukufu wa Bwana ndani ya maisha ya Yusufu ulimfanya yeye kufanikiwa. Kama utafanikiwa katika haya maisha, unahitaji utukufu wa Bwana katika maisha yako. Ukisoma katika Mwanzo 39 mstari wa 20, Yusufu alitupwa gerezani kwa wivu. Lakini pamoja na kule gerezani, maandiko yanasema katika mstari ule wa 21, anasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kule kule gerezani, huyu jamaa kastawi, huyu jamaa kafanikiwa. Alabasata yagadosh. Aliangaza kule gerezani alipotafsiri ndoto za wale wafungwa wawili, and then utukufu wake haukubakia gerezani, haukuendelea kufichwa gerezani, ukaangaza mpaka ikulu, kwenye nyumba ya mfalme. Sifa za Yusufu zikasikika katika nyumba ya mfalme. Kwa nini? Hauwezi kumzuia mtu anayetembea na utukufu wa Bwana juu ya maisha yake. Ninakuombea ndugu mtazamaji, wewe ambaye umeteseka kwa muda mrefu, hauonekani, hautambuliki, kuna kitu kinakuingia leo. Ninavyoendelea kuongea, utukufu wa Bwana ukuzukie, uje juu ya maisha yako. Dunia inasubiri utukufu wa Bwana ambao ataweka juu yako. Haleluya. Soma katika ile Mwanzo 41, sifa za huyu mtu 37 zikaonekana katika nyumba ya mfalme. Mwanzo 41:37, baada ya kutafsiri ndoto ya mfalme, anasema neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Maandiko yanasema Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Yaani utukufu wa Bwana umeonekana mpaka nyumba ya mfalme, na anainuliwa Yusufu kwa sababu ya utukufu wa Bwana uliokuwa juu yake. Na unisikilize ndugu mtazamaji, huu ni utukufu ambao hakuna mchawi anaweza kufunika. Huu ni utukufu ambao hakuna mchungaji anaweza kusafisha. Hii sio nyota ya kusafishika. Hii sio nyota ya kusafishika. Wana wa Mungu wengi wametafuta kusafishiwa nyota zao na zimezimwa na waganga wale wale. Hapa ninazungumzia utukufu wa Bwana kukuzukia wewe. Haleluya. Hiki ni kitu ambacho hakuna mchawi ana uwezo wa kukuharibia. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Maandiko yanasema, bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa kung'aa hata mchana mkamilifu. Bali njia ya mwenye haki, tunazungumzia utukufu wa Mungu katika maisha. Utang'aa kila inapoitwa leo, unang'aa na ung'ae hata mchana mkamilifu. Yaani kuinuka kwako hakuna kuinuka na kushuka. Mungu amekutengeneza uzidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Ni unang'aa mpaka siku yako ya mwisho utakapoingia katika umilele, mahali ambapo hakuna usiku, hamna mchana, mchana mkamilifu. Yaani wewe ni wa kupanda kutoka utukufu hata utukufu siku zote za maisha yako. Tunazungumzia utukufu wa Bwana katika maisha yako.
Ndio maana maandiko yanasema nini? Baada ya ndugu zake kumuuza, wakadhani wamemmaliza, kumbe wamemtupa katika nyumba ya Potifa. Kwenye nyumba ya Potifa jamaa akapata heshima, akainuliwa. Na hata baada ya mke wa Potifa kumtengenezea njama ya kutaka kumwangamiza, bado utukufu wa Bwana ukamsaidia. Kule kule gerezani walikomtupa akapata heshima. Utukufu wa Bwana hakufichwa kule gerezani, badala ukamtangaza mpaka nyumba ya mfalme, na hatimaye akawa mkuu katika Misri. Mungu anataka kukuinua ndugu mtazamaji, unapoingia mwaka mpya ujao, utukufu wa Bwana uonekane katika maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Na unisikilize, mtu ambaye ameubeba utukufu wa Bwana, chochote kibaya unachomfanyia, badala ya kumshusha kitamsaidia kuinuka kutoka utukufu kwenda utukufu. Yaani kila mara unapojaribu kumshusha yule mtu, kinachofanyika ni kwamba kujaribu kwako kumshusha ni kumuinua. Hauwezi kuzima mtu ambaye utukufu wa Bwana uko juu ya maisha yake. Nao nimalize na andiko hili kabla sijamalizia hatua ya mwisho. Isaya 60 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi, jua halitakuwa nuru yako wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru yako, Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Sasa huu sio utukufu wako wa kuzaliwa nao. Mungu ameamua kuwa utukufu wako. Anapozungumzia jua, anazungumzia asili, mwanga wa asili, nyota yako ya asili, nyota ya kuzaliwa. Mwezi anazungumzia unyota wako wa asili. Nao anasema wala mwezi hautakupa nuru kwa mwanga wako, bali Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako, sio ya msimu, sio ya mwezi, sio ya miaka fulani umeangaza na hatimaye maisha yako yanapotea. Hapana, anasema nuru ya milele. Yaani utafanikiwa na watoto wako watafanikiwa na watoto watoto wako watafanikiwa. Yaani ni kutoka utukufu hata utukufu kama familia. Sema haleluya. Kwa nini? Bwana atakuwa utukufu wako. Leo ninakuzungumzia kijana unayependa soka, utacheza mpira wewe, watoto wako watacheza mpira na watakuwa mastaa. Kwa nini? Wanaangaza utukufu wa Bwana, na hayo ndio mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Mstari wa 20 anasema jua lako halitashuka, anasema wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Hauwezi kuangaza utukufu wa Bwana na ukalia tena katika maisha. Anasema jua lako halitashuka, haijalishi umri, haijalishi umeacha kazi, wewe jua lako halitashuka. Ninakuombea ndugu mtazamaji, jua lako halitashuka 2021. Jua lako halitashuka kwenye masomo, jua lako halitashuka kwenye biashara. Kwa nini? Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, sio ya muda mfupi, nuru ya milele. Bwana mwenyewe kuwa nuru yako. Ninaamini kuna mtazamaji anayenitazama leo, yani kama utukufu wako, kama nyota yako imezimwa na wachawi, unahitaji utukufu wa Bwana, unahitaji Bwana awe nuru yako isiyozimika. Nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye daladala nikasikia taarabu moja ajabu sana, mtu akiimba akasema hauwezi kufunika jua kwa uteo. Nikatafakari ule wimbo, nikasema sijui alitafakari kutoka vina gani, lakini alitafakari vizuri kwamba hauwezi kulifunika jua kwa uteo. Kujaribu kufunika utukufu wa Mungu katika maisha ya mtu ni kujaribu kufunika jua kwa uteo. Utakapokuwa unajaribu kuinuka hivi, kuinua, kufunika kwenye miguu, tayari jua linakupiga. Hauwezi kumzuia mtu anayeangaza utukufu wa Bwana. Kwa nini wamekuzima? Ni kwa sababu unatumia utukufu wa asilia. Lakini leo hii ukiconnect utukufu wa Bwana, wewe hauzimiki. Katika biashara hutazimika. Haleluya. Nao chochea utukufu wako kwa mambo haya. Cha kwanza, umpende Bwana Mungu wako. Penda Bwana Mungu wako. Unapoanza kumpenda Bwana, wewe uliyeokoka unampenda Bwana, unampokea Bwana, utukufu wako unaanza kung'aa kwa mapenzi yako kwa Bwana.
Unapompenda Bwana, utukufu wako unaanza kuinuka. Wapenzi wa Mungu sio watu wa kawaida katika dunia hii. Warumi 8:28, basi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani walioitwa kwa kusudi lake. Yaani haijalishi kila kitu kinachotendeka kwa wapenzi wa Mungu, Mungu anafanya kazi katika kupatia mema. Hata watu wakitaka kufanyia mabaya, Mungu atatumia ule ubaya katika kupatia mema. Kwa nini? Unapompenda Bwana, nyota yako inainuka, nyota yako inaangaza. Haya, hiki ndicho kinaweka matabaka kati wa Kristo na Wakristo. Kuna yule ambaye amebarikiwa sana na kuna yule anaye struggle based on upendo wako kwa Mungu. Unapompenda Bwana zaidi, ndipo unapong'aa zaidi katika maisha. Namba 2, maisha ya utakatifu. Hamna kitu kinasafisha na kutakasa utukufu wako kama utakatifu. Katika Mathayo 13:43 anasema, ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua, na katika ufalme wa Baba yao. Anasema mwenye masikio na asikie. Wenye haki watang'aa kama jua. Unapotembea katika utakatifu, nisikilize, utukufu wako unaangaza zaidi. Utukufu wako unaangaza. Ndio sababu unaona kuna Wakristo ambao maisha yao hayafanani kama watu wanaomjua Mungu. Kwa nini? Dhambi. Dhambi inakutenga na utukufu wa Bwana. Dhambi inakutenga na utukufu wa Bwana. Wewe ambaye haujaokoka leo, unapoconnect Mungu leo, utukufu wako ghafla utainuka. Haijalishi wachawi walio katika familia yako, utainuka kwa sababu utukufu wa Bwana unaangaza katika utakatifu. Namba ya mwisho, utukufu wa Bwana unaangaza kwa wale wanaotoa kwa Mungu. Mara nyingi tunapozungumzia suala la sadaka, watu wengi wanakosa kuelewa sadaka ina uwezo wa kufanya nini katika maisha yako. Niseme tu hivi ya kwamba maisha ya watu wengi yameharibiwa na sadaka. Watu wengi hawajui masadaka walizotoa kwenye madhabahu ya uovu, madhabahu ya uchawi, kwenye madhabahu ya uovu yamezima utukufu wa watu wengi. Na Wakristo wengi wanaogopa sadaka, lakini hawajui ya kwamba moja ya siri ya kushindana katika ulimwengu wa roho ni kushindana kwa nguvu ya kitu kinaitwa sadaka. Nisikilize. Mara nyingi sadaka inapohubiriwa kanisani, usifikiri ni kwa sababu mchungaji fulani anaitaka sadaka. Sadaka ni moja ya siri kubwa katika ulimwengu wa roho. Sadaka ina nguvu ya kunyamazisha madhabahu ya uovu. Na angalia mtu kama Suleimani, aliangaza utukufu wa ajabu. Hapakuweko na mtu mwenye hekima kama Suleimani katika siku zake zote. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Suleimani ulitokana na sadaka alizotoa, zikampa hekima ya ajabu. Angalia Daudi. Daudi aling'aa katika kizazi chake kwa sababu alikuwa mtoaji. Angalia Ibrahim, hata Mungu akaapa naye kwenye madhabahu akasema, uzao wako utamiliki malango ya adui zao, uzao wake utakuwa kama nyota. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka alizozitoa. Kila mara mtu wa Mungu, tunapotoa sadaka tunachochea utukufu wa Bwana ulio katika maisha yetu kutenda kazi. Unaweza kupiga vita umaskini katika maisha yako kwa sadaka. Usitoe sadaka kwa sababu mchungaji fulani ameomba sadaka. No, sio hiyo. Sadaka ni siri ya kushindana katika ulimwengu wa roho. Watu wengi, okay, naomba mchungaji niombee, nifanyie nini? Lakini nisikilize, maombi ni bure. Lakini katika ulimwengu wa roho tunashindana kwa sadaka. Unaweza kutuma maombi kwa kila mchungaji anayehubiri, lakini sikilize, kama hamna sadaka ya kukuongeleshea, mchungaji atapiga kelele, lakini madhabahu yamenyamaza. Kinachoongelesha madhabahu ni sadaka zako. Sio kwa sababu Upendo Media wanataka sadaka, no. Sio kwa sababu mchungaji Emmanuel anataka sadaka, hapana. Ni kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa kanuni, na kinachotushindania kwenye ulimwengu wa roho ni sadaka. Malize kwa ile andiko, Samueli wa pili 24 mstari wa 24. Jamaa huyu Amepewa fursa na Mungu kutoa sadaka. Daudi, ili magonjwa yapone yaliyotesa taifa, akaomba kutoa sadaka, na jamaa mmoja akajitoa kumpa vyote ambavyo anahitaji kutolea sadaka. Daudi akasema hapa, akamwambia huyo Arauna, sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa isiyonigharimia. Nisikilize, kanuni hii itakusaidia 2021. Madhabahu yanayolipa gharama kubwa ndio madhabahu yanayotawala. Kama anayekutembelea kwenye waganga na wachawi anatoa kwenye madhabahu ya uovu sadaka kubwa, then sadaka zao, haijalishi umeokoka unampenda Bwana, sadaka zao wanazozitoa kwa nguvu za giza zitazima wewe usiyejua kutoa sadaka kwa Mungu. Unataka kuangaza mwaka ujao, kuwa mtu wa sadaka, kuwa mtu unayeshindana na sadaka. Gusa kazi ya Bwana kwa sadaka yako. Nataka nikuambie, kiuchumi utafanikiwa. Sadaka italeta mafanikio ya kiuchumi. Sadaka italeta uponyaji wa magonjwa. Sadaka itakufungulia milango pasipofunguka. Mungu akubariki. Mungu asababishe nyota yako kuangaza. Mungu akusaidie usiwe mtu wa kawaida. Ninakuombea siku ya leo, unaponitazama, tunapomaliza mwaka huu, mwaka unaokuja, utukufu wako utaonekana kimataifa. Utukufu wako utaonekana dunia nzima. Kwa nini? Nimekuonyesha siri. Siri ya kuangaza katikati ya giza lililotuzunguka. Chukua hizi hatua, zifanyie kazi na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Usimalize huu mwaka bila kutoa sadaka kwa madhabahu. Sio lazima utume kwangu, au kama unatuma kwangu kwa ajili ya kipindi nitashukuru na Mungu atakubariki, lakini hakikisha kabla mwaka huu haujaisha umegusa madhabahu ya Bwana kwa sadaka zako.